These are the kinds of things that I think about and would be committed to implementing, because this is well within our power.
Mbali ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa katika tiketi ya urais katika chama kikubwa, pia ni Mmarekani wa kwanza mwenye asili ya Kihindi. Mama yake Shyamala Gopalan alizaliwa Chennai na kuhamia Marekani ili kusomea programu ya udaktari katika chuo kikuu cha Berkeley. Kama alivyo Barack Obama, Harris anatokea katika jamii mchanganyiko. Harris amejihusisha katika jamii za rangi zote na kuwafikia watu mbalimbali pamoja na wapiga kura. Kuna historia kubwa iliyopo kuhusiana na uteuzi wa Harris. Ni mwanamke wa kwanza ambaye si mzungu kuteuliwa kuwania nafasi ya makamu rais. Baba yake ni Mjamaika na mama yake ni Mhindi. Harris mwenye umri wa miaka 55 ni seneta wa mara ya kwanza maarufu katika chama cha Democratic. Baadhi katika eneo lake analotokea huko Oakland, California, wanakabiliana na hisia baada ya kusikia jina la Harris kuwa amechaguliwa na Biden kuwa mgombea mwenza.
I'm really excited about it. I love Kamala. I love everything that she represents.
Nimefurahishwa sana na hili.
I think that she's going to bring
Nampenda Kamala. Napenda kila kitu anachokiwakilisha. Nadhani ataleta nguvu kubwa na msisimuko mkubwa huko White House. Tunahitaji mwanamke mweusi na nadhani yeye ndio anafaa kufanya hivyo.
I do not believe you are a racist. And I agree with you when you commit yourself to the importance of finding common ground.
Kwa kumchagua Harris, Biden anakumbatia hasimu wake wa zamani katika uchaguzi wa awali wa chama cha Democratic ambaye alikuwa na ukali usio wa kawaida wakati wa kampeni. Rekodi ya Harris kama mwanasheria mkuu wa California na mwanasheria huko San Francisco alizungumziwa sana wakati wa uchaguzi wa awali wa chama cha Democratic na kuwazima baadhi ya waliberali na wapiga kura weusi vijana ambao walimuona kuwa alikuwa nje katika masuala ya kibaguzi kwenye mfumo wa kisheria na ukatili wa polisi. Alijaribu kuyaelezea kwa kina masuala haya na kujitangaza mwenyewe kuwa ni mwendesha mashtaka mwenye maono ya kimaendeleo ambaye alikuwa anaunga mkono mageuzi katika jeshi la polisi. Biden ambaye alihudumu kwa miaka 8 kama makamu rais wa Barack Obama alitumia miezi kadhaa kupima nani anafaa kujaza nafasi hiyo huko White House. Aliahidi mwezi Machi kuwa atamchagua mwanamke kama makamu wake wa rais na kupunguza wasiwasi miongoni mwa Wademokrat kwamba kinyang'anyiro cha urais huenda kitakuwa kati ya wanaume wawili wazungu walio katika miaka ya 70. Rais wa zamani Barack Obama amesema katika taarifa yake kwamba Biden, makamu rais wake wa zamani, amefanya maamuzi sahihi kabisa. Wengine ambao walitajwa huenda wangechaguliwa kwa nafasi hiyo wamempongeza na kumuunga mkono Harris na Bwana Biden. Susan Rice ambaye atamuunga mkono kwa nguvu zake zote na nia ya dhati, amesema.
Shot or you do what you have to do with perhaps transfusion.
Rais Donald Trump anasema ameshangazwa kidogo kwamba hasimu wake mdemokrat Joe Biden amemchagua Kamala Harris kama mgombea mwenza.
This will care for America's seniors as we develop the vaccine. One of the reasons that surprised me, she was probably nastier than even Pocahontas to Joe Biden.
Moja ya sababu ambazo zimenishangaza ni kwamba kwa kweli hakuwa na ustaarabu kwa Pocahontas.
She was very disrespectful to Joe Biden.
Kwa Joe Biden alikuwa mtu asiye na heshima kabisa aliposema maneno wakati wa mdahalo.
And it's hard to pick somebody that's that disrespectful.
Hakuwa mtu mzuri kwa Joe.
And she said things during the debates.
Nilidhani asingemchagua.
Wanawake wawili tu waliwahi kuteuliwa kwa wagombea weza katika vyama vikubwa.
And then the Voting Rights Act, you're familiar, of course, with that.
Chama cha Democratic kiliwahi kumteua Geraldine Ferraro mwaka
Yes. And under the
Extend a very warm welcome
1984 na chama cha Republican kilimchagua Sarah Palin mwaka 2008.
not been given an opportunity to have a meeting. And I want to thank you because you clearly have nothing to gain for what you have done.
Vyama hivyo havikushinda katika uchaguzi mkuu. Khadija Riami, VOA, Washington.
You have been a true patriot in fighting for the best of who we are as a country. I believe you are doing that because you love this